It seems like hii imekuwa ni weekend ndefu na yenye mambo mengi kweli kweli, ikiwa ni chini ya saa 24 tangu WCB wachie ngoma yao mpya kabisa ambayo inaitwa Zilipendwa, ambayo imewajumuisha wasanii wote wa lebo hiyo ya WCB ikiongozwa na Diamond Platnumz. Matonya ameibuka na kusema kwamba WCB imetumia idea yake bila ruhusa. Ametumia Instagram kutoa malalamiko yake akisema, ndugu zangu Wasafi, nawapongeza sana kwa kazi nzuri mnazozifanya. Nilifurahi sana mlichokifanya kwa Saida Karoli dada yetu. Mlimuita mkamshirikisha akawapa baraka zake. Kwangu mlishindwa nini? Sina shida ya pesa na shida ya heshima, kwa najua dunia ni mapito. Kama mimi naibiwa haki yangu, vipi wasanii wachanga? BASATA mko wapi? Wadau wa mziki mko wapi? Usipoziba ufa utajenga ukuta. Ha, tena bila woga, lakini haki itafuata mkondo wake. Hayo ndio maneno yake Matonya. By the way, ngoma yake hii ilikuwa inaitwa pia Zilipendwa, na mle ndani kuna wachekeshaji maarufu kama vile Kingwendu na wengine, lakini pia katika video ya wimbo huu wa WCB kuna wachekeshaji pia kama kina Mboto na wengine, japo kimavazi kidogo WCB wao wamekuwa tofauti, lakini Matonya hapa anaamini kwamba haki yake imeibiwa na sasa anataka kuisaka, na akiziomba mamlaka husika kama vile BASATA ziweze kutoa kauli kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Wewe unaonaje kuhusiana na haya malalamiko ya Matonya? Unahisi ni kweli kwamba hizi ngoma mbili Matonya ameibiwa, Zilipendwa ya WCB na Zilipendwa ya Matonya, zina ufanano wowote ukizisikiliza? Kama ukipata muda unaweza ukazisikiliza kwa mara nyingine tena, afu then ukafunguka katika sehemu ya comments. Lakini kingine ni kwamba wakati Diamond Platnumz na WCB wakioshushiwa nyundo hii ya copyright ama ya kukopi ngoma kutoka kwa Matonya kwa kile ambacho amekiandika, Diamond amempa shavu Wema Sepetu, ex wake huyu ambaye alidumu kwa muda mwingi, muda mrefu kidogo, na unafahamu jinsi mapenzi yao yalivyokuwa yana make headlines. So Jumamosi hii Wema anafanya premiere ama uzinduzi wa filamu yake ambayo inaitwa Heaven Sent. Kwa hiyo Diamond Platnumz amempa shavu kwa kuitangaza launch hiyo. Ameandika, leo madam ana launch movie yake mpya iitwayo Heaven Sent pale Mlimani City. Kisha baada ya launching kutakuwa na after party pale Rouge Hyatt Regency kwa kiingilio cha shilingi 20,000 tu, tafadhali msikose. Kwa hiyo unaona ni kwamba pamoja na kwamba hawa watu walikuwa maadui ile mbaya, sasa hivi hawana tena uadui, wameweka pembeni tofauti zao kwa sababu kila mtu ana maisha yake. Lakini kumbuka kwamba pia katika ile birthday ya Mendes ama manager wa Diamond Salam, vile vile Wema Sepetu alihudhuria. Kwa hiyo ule kushirikiana katika project zao imeonekana kwamba ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu kila mmoja anafuata 50 zake. Wewe unaonaje kuhusiana na hiyo? Unahisi ni kitu kibaya ama kitu kizuri? Funguka pia kuhusiana na issue hiyo, lakini pia kumbuka kusubscribe kwenye channel ya SNS kwa sababu hauwezi ukapitwa na chochote kinachoendelea kwenye tasnia ya burudani na mambo mengine ya kufurahisha.